Ni afueni kwa wanafunzi waliokosa kufanya mtihani wao wa kitaifa na wale ambao hawakufanya vizuri katika mtihani huo baada ya Rais William Ruto kutoa hakikisho kuwa serikali itawapa wanafunzi hao nafasi nyingine ya kufanya mtihani ili kujiendeleza kimasomo.
Tutakuwa na mtihani mwingine ambayo itakuwa inaitwa mid-year series mwezi wa sita hapo, kwa wale watoto ambao walikosa nafasi ya kufanya mtihani, hata wale walifanya mtihani na wakakosa kufanya vizuri kwa subject moja ama mbili ama tatu, na wanataka kurudia hiyo mtihani. Sasa serikali itatoa nafasi nyingine.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Lenana katika kaunti ya Nairobi, Rais Ruto amedokeza kuwa mtihani huo umeratibiwa kufanyika mwezi wa sita mwaka huu, wanafunzi wakitarajiwa kukamilisha mtihani wao na kujiunga na wenzao watakaojiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi za kiufundi.
Watoto wetu wasipotee kwa sababu walifanya mtihani, pengine siku hiyo alikuwa mgonjwa ama siku hiyo hakuwa anajisikia vizuri ama kulikuwa na tatizo fulani, hakufanya vizuri kwa subject moja ama mbili.
Rais aidha ametoa wito kwa wazazi kuwalea watoto wao kwa maadili mema, huku akiwakashifu wale ambao wanachochea vijana kuendelea kuwakosea heshima viongozi na kuendelea kuchora vibonzo.
Tuchunge watoto wetu wasiharibiwe na bad character, bad mentorship. Na wengine wanachochea hawa watoto wetu, ati wanachochea hawa watoto ati endesheni matusi. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni kiongozi mwenye akili aina gani?
Katika hiyo mambo yote ya demokrasia, mimi naomba ya kwamba tuweke nidhamu na heshima ili tuwe nchi nzuri.
Huku wandani wa rais wakimpongeza kwa kuongoza serikali wanayoisema ni ya kusema na kutenda. Rais amewakashifu wanaoendelea kuikosoa serikali akisema kuwa yale aliyoahidi ametimiza na yaliyosalia ameweka mpango kuhakikisha kuwa atatimiza.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, maana si yeye ndio rais, si anafanya kazi. Sasa tuache Mheshimiwa Rais akanyage kazi.
Kazi ambayo tumekubaliana, mimi nilisema nitanyorosha maneno ya kilimo, nitanyorosha maneno ya matibabu, nitanyorosha maneno ya elimu, na hiyo kazi yote mimi niko na mpango maalum. Msikuwe na wasiwasi na mimi, mimi sina wasiwasi. Wale watu tutakutana na hawa mbele.
James Mwangi, Undugu TV.